Ongea.
Iko sawa.
Kama kuna mbunge anaiba pesa, huyo ni yeye.
Kidogo.
We usivunje usalama hapa kwa sababu mbunge wako ameiba pesa za maendeleo. Mfate yeye, mfateni ofisini kwake, mumhoji maswali ya kwame, arudishe hela. Sio uvuruge amani hapa, pana. Na wacha nikwambie ndugu, serikali itakubembeleza ununue shamba, serikali itakubembeleza uoe mke, serikali itakubembeleza ujenge nyumba, lakini kama ni suala la kuhifadhi na kulinda amani hutaki, serikali haitakubembeleza. Utaandamwa ndugu mpaka kwa bedroom yako huko chini, na lazima utadumisha amani tu. Kwani wewe ni nani? Kuna wenzako wanafanya biashara hapa, pesa wamekopa, bado wanadaiwa. Kwa nini wewe uvuruge amani? Ukivuruga amani alafu pesa ya kulipa wao watatoa wapi? Na wacha nikwambie, kuna watu wengine wanasema serikali nini? Sisi serikali sisi hatuna haja nayo, sisi tunalala na njaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata hao polisi wenyewe pia wana njaa vile vile. Nachokwambia, siku moja tu polisi waseme hivi, mabwana, kesho hatutakuwa kazini, sisi kesho tunapumzika kama maofisa wa polisi, kesho hatuko kazini. Ndio utajua hujui. Siku kutaporwa misikiti mpaka na makanisa, si hakuna serikali, wanapumzika, kutaporwa kila kitu. Wewe hutatembea hapa mpaka pale. Usione hivi kulivyo kuna amani ukadhani wakora hawako, wako tele. Ni kuogopa, wanaogopa kwa sababu wanajua kuna wanaume wanaitwa serikali. Hebu polisi na chifu wetu mzuri aseme wiki hii ama kesho asubuhi saa 1 mpaka saa 4 tutapumzika, tutakuwa hatufanyi kazi, hatutaki watu station wa kesi. Chifu naye aseme sitaki mtu ofisini kwangu. Hiyo asubuhi mpaka saa 4 mtakuwa mmeshakolea nyote nyinyi. Namna utakavyoporwa wewe, utaporwa mpaka utashangaa wewe. Leo nchi Kenya kuna serikali. Hiyo ni baraka. Baraka hiyo, hata kama kuna mawili matatu mabovu mabovu, hiyo itarekebishwa, lakini amani ndio msingi wa kila kitu. Dumisheni amani ndugu zangu, msiache nchi yetu iteketee hii. Hatutaki vita vya kidini wala vita vya kisiasa, hatutaki hata kuota, hatutaki nchi hii, hatutaki hizo vita kabisa. We kama unataka ngumi haraka, tafuta nchi ambako kuna vita, nenda. Nenda Somalia, si kuna vita? Nenda nchi, katafute mahali kuna vita, nenda. Hapa vita hamna. Hapa tunataka amani makini, lakini pia kuonewa hatutaki. Hatutaki vita na kuonewa hatutaki pia vile vile. Kwa hivyo inshallah, hebu ndugu Mkristo, njoo nikusalimie kidogo kakangu, feel free. Njoo na baiskeli yako, nataka nikupe zawadi alafu uende nyumbani mara moja. Mkristo mzuri wa Mungu, njoo rafiki yangu, feel free, we are together, usiwe na wasiwasi. Njoo rafiki yangu. Wajua Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu, hatuchukiani sisi ati kwa sababu yule ni Mkristo yule ni sasa tunachukiana ya nini? Hiyo chuki sisi tusaidie na nini? Mimi nikimuona Mkristo kama hivi namnunulia chai, na siku nyingine naye namnunulia chai. Kaa rafiki yangu nikupatie kazawadi kadogo, alafu upate kwenda nyumbani mara moja. Feel free, you are okay. Hapa uko nyumbani. Mapasta wote mimi ni marafiki zangu, hata wale wanaopiga kelele ninataka wananyonga sauti, unajua Yesu alipokuja nilikuwa nikiingia nikafika. Sasa hii si utashikwa na throat cancer? Kwani ukisema Yesu alikuja watu hawatasikia mpaka useme unajua Yesu alipokuja aliingia. Nini hii? Janja gani hii mnafanya hii? Yaani kama imamu msikitini badala ya kusema innal hamdalillah Ijumaa, innal hamdalillah nahmadu, aseme innal hamdalillah nahmaduhu. Sasa hiyo itakuwa kwaje sasa? Si kichekesho hiki? Aya, mpe rafiki yangu mai. Naona anacheka mpaka anatoa machozi rafiki yangu. Vipi bwana? Habari rafiki yangu. Habari yako bwana?
Mzuri, salama, tashukuru.
Habari ya nyumbani? Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Ochieng Ogore.
Na wewe unakaa kama Muislamu rafiki yangu bwana. Yaani vile umekaa kama Muislamu kabisa yani.
Kwa vile mimi ni mtoto wa Mungu,
Wewe ni mtoto
wa Mungu, wajua Muislamu ni mcha Mungu.
lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Malaika wenyewe hawana watoto. Mungu mtoto atamtoa wapi na wa nini kwanza? Akilitaka jambo Mwenyezi Mungu analiambia kun fayakun. Mtoto wa kazi gani? Alafu lau kama Mungu angetaka watoto, angechagua miongoni mwa malaika viumbe wake watukufu ambao hawanyi, hawaendi choo, hawagonjeki, hawakai na njaa. Angechagua miongoni mwa malaika. Amchague Yesu kinyangarika kitoto kidogo awe mtoto wake wa nini yani? Hebu Qur'ani 2:116.
Inasema mwalimu, baadhi billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, anasema na makafiri wanasema.
Naam. Rudia tena.
Yuko kwenye mtandao kidogo. Oh, umemaliza?
Sikiliza sasa.
Inasema 2:116, na makafiri wanasema
Naam. Naam. Makafiri wanasema na wanadai na wanaamini
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mpe.
Anayo.
Ukisikia mtu anadai kwamba Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Qur'ani, yeye ni nani?
Kafiri.
Wewe unaamini Mungu ana mtoto?
Mimi najua sisi ni viumbe Mwenyezi Mungu, lakini nilitamka kwamba mimi ni mwana wa Mungu kwa vile kuna maandiko pia alisoma kwamba Mungu ana mtoto.
Sawa, sawa.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Sawa. Kwa mujibu wa Qur'ani, ukiamini Mungu ana mtoto,
Ni kafiri.
wewe ni kafiri ama si kafiri?
Kwa wajibu wa Qurani, Biblia inaruhusu.
Very good. Kafiri ni mtu ambaye hana nini? Kafiri ni mtu ambaye hana nini?
Ana dini.
Very good. Ili usiwe kafiri, wewe una dini
Mimi nina dini Ukristo.
inaitwaje? Aya gani Ukristo ni dini? Aya gani? Nifungulie.
Aya hiyo kusema Ukristo ni dini sina, lakini
Sio hauna, sio huna wewe, ni kwenye Biblia hakuna.
hakuna.
Kwa hiyo Wakristo mnabaki kuwa nyinyi ni,
Hiyo nakataa.
umeona eh?
Hiyo nakataa.
Ukristo ni dini kwenye Biblia, aya hiyo haipo, maandiko hayo hakuna. Hata Wakristo ndio naona kulikuwa na padri mkubwa anakuja, sijui ilikuwa miaka miwili iliyopita, pale feri pale ukivuka kukawa kumewekwa kibao, Reinhard Bonnke anakuja kuhubiri Kenya, haji kuhubiri dini bali neno la Mungu. Kwa nini? Wanajijua hawana dini. Sasa wewe unamwamini Yesu?
Namwamini
Kwani alikuwa hana dini na yeye?
Yesu. Yesu alikuwa atangaza neno la Mungu,
Lakini dini alikuwa hana.
Dini alikuwa, lakini wale wamemtangazia walikuwa na kusanyika mahali pengine, mahali wakimwabudu Yesu, wakimtangaza pia
Wanatangaza dini ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ambaye mwenyewe alikuwa hana nini?
Si hana dini, alikuwa atangaza neno la Mungu.
Swali, alikuwa na dini ama hana Yesu?
Hakusema kama dini, lakini ilikuwa neno la Mwenyezi Mungu.
Very good. Kwa hiyo Wakristo wanatangaza neno la Mungu bila ya dini ya nani?
Bila
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Yesu alikuwa na dini.
Very good. Na Wakristo nao ni wafuasi wa nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo pia wao hawana nini?
Hawana dini.
Sawa. Kwa hivyo wewe pia huna nini?
Mimi sina dini na mfuasi wa Kristo.
Very good. Na asiyekuwa na dini anaitwaje? Msimjibie.
Kulingana wa Qurani inasema Ni kafiri.
Msimjibie. Msimjibie. Na kwa Biblia,
Biblia hii hamna.
Timotheo wa kwanza 6 ngapi? 20 iko.
Ipo baba, ipo hiyo.
Labda wewe hujaiona lakini iko hapo hapo.
Timotheo wa kwanza 6:20.
Inasemaje?
Inasema Timotheo,
Sikiliza.
Ndugu, Timotheo.
Ilinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Naam. Mpe maneno yasiyo ya dini hayana nini?
Anayo.
Hayana maana.
Ili mtu awe maneno yake yana maana, lazima awe na nini?
Ya lazima afuate maneno ya Mwenyezi Mungu, sio lazima dini.
Awe na nini? Awe na nini?
Sio lazima dini.
Rudia tena. Rudia tena.
Labda hajaisikia.
Hii ndio tatizo. Wajua kule nyimbo ndio nyingi. Tatizo ni nyimbo tu.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 6:20.
Naam.
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Mpe.
Anayo.
Maneno yasiyo ya dini hayana nini?
Maneno sio ya dini hayana maana.
Yenye maana ni yale ya nini?
Ya dini
Maneno ya Yesu yalikuwa na maana.
yalikuwa na maana,
Kwa hiyo ana nini?
lakini ana
Ana nini kwa hiyo?
kulingana na maandiko ina maana na dini.
Nani huyo?
Yesu Kristo
Very good. Lakini Wakristo hawana nini?
wako nayo, si kama Yesu ana dini na wanafuata Yesu Kristo, si ina maana wana dini.
Very good. Kama wana dini Wakristo, dini yao inaitwaje?
Ndio huo Kristo, yani Ukristo.
Baada ya Ukristo ni dini iliyotoka kwa nani?
Baada ya Ukristo
Ukristo ni dini iliyotoka kwa nani?
kwa Yesu mwenyewe.
Aya gani? Fungulie mahali.
Si tu kulingana na Biblia imesema tuepushe na wale wa maneno ambayo si ya dini.
Maneno yasiyokuwa ya dini hayana nini?
Ya dini hayana maana,
Lakini maneno ya Yesu yako na nini?
yana maana.
Kwa maana hiyo ako na nini?
Ana dini Ukristo.
Dini yake inaitwaje? Aya gani?
Si haya tumesoma katika Timotheo wa kwanza 1:20.
Wapi hapo? Wapi? Wapi inasema Ukristo ni dini? Aya gani?
Tumesoma hiyo, mwalimu amesoma.
Aya wapi? Mwambie arudie. Ikisema Ukristo ni dini, mimi na wapadiri saa hii.
Mimi na mfagiaji. Inasema mfagiaji kanisa.
Wote kwa mfagiaji. Imamu atakuwa mbeba msalaba wangu wa kilo hizi mbili. Soma inasemaje?
Inasema baba.
Naam.
Timotheo, haijatajwa kanisa.
Ikisema Ukristo ni dini, simama hapo hapo. Usiendelee, simama hapo hapo.
Baba, yani kwa ufupi hapa haijataja kanisa, atutelee mahali imetajwa.
Ukristo je?
Haijatajwa kabisa.
Rudia isome. Kasema ndio hiyo.
Inasema, ewe Timotheo, ilinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Naam. Aya.
Nimeelewa hiyo Biblia vizuri.
Imesema Ukristo ni dini.
Haijasema Ukristo ni dini.
Bas. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi Wakristo hawana dini. Nyinyi mpo mpo tu, huku hamko na kule hamko, mmekula huu. Wewe kwanza uliona wapi Mungu akaabudiwa na gitaa? Kwani Mungu ni gavana? Siku ya kufa kwangu mimi sifahamu.
Mwalimu,
Watu wanakula rumba. Kindingi, kindingi, ati kuna Mungu. Ingekuwa Mungu anaabudiwa hii, Wakongomani na wakina Mapepeka leo angekuwa wa kwanza kwenda peponi.
Mwalimu, hiyo hata mimi siyaungwi mikono, lakini kwa nyumba tunaweza kuwa watoto 8, 9, 10, lakini lazima utapata wengine ni wazimu, walevi, wengine wazuri.
Wewe ungi
Mimi huwa siabudu Mungu na gitaa. Gitaa najua kupiga rumba, ngoma kwa maklabu.
Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi wa Legion Maria.
Simeo Melkio Onet ndio hawa. God Kalvari kule Migori, Legio Maria. Wewe ni wa Legio Maria eh?
Mimi ni wa Legion Maria. Tunavaa nguo ndefu, hatuvai miniskirt.
Legio Maria maana yake nini? Neno Legio Maria maana yake nini?
Yaani ilianzishwa na Maria. Ililetwa na Maria.
Kuna aya moja kwenye Biblia imenitoka katika Marko, inasema Legio Maria maana yake mashetani tukiwa wengi.
Tuyageuze na tusie hukumu.
Hiyo tutakuwa tumewaku.
Ngoja nitaiangalia vizuri, maana ni siku nyingi, nitaiangalia vizuri, nitaihifadhi. Sasa
Mwalimu, hiyo iko kwenye mprimanto.
Imprimanto.
Sio hii.
Haya. Baba, mimi nataka nikupe zawadi moja.
Nipe
Kwanza tumeshakubaliana kwamba Ukristo si dini kwa sababu kwenye Biblia hakuna. Pili, Krismasi mnasherehekea.
Christmas. Sisi watu wa Legion Maria tushirikishe Christmas.
Kwa nini?
Sababu hatujaipata ile tarehe kamili kwa Biblia.
Kwa hiyo wanaposherehekea ni uongo.
Hatuwezi tukahukumu yule atasherehekea
Sio wezi kuhukumu. Mungu hajasema Yesu alizaliwa tarehe 25, hakuna. Wewe unaposherehekea ukasema alizaliwa, unakuwa mkweli ama muongo?
Unakuwa muongo kwa tukua umesherehekea lakini haijaandikwa.
Very good. Kwa hiyo Wakristo wanaposherehekea Disemba tarehe 25
Wewe mwenye anasherehekea ni muongo.
ni waongo eh?
Ni waongo.
Na muongo siku ya mwisho ataingia wapi?
Motoni.
Kwa hiyo Wakristo wanaosherehekea Krismasi siku ya mwisho wapi?
Motoni.
Wewe haumo.
Mimi simo.
Very good. Kafiri yoyote siku ya mwisho anaingia wapi?
Yeyote yule atatenda matendo ambayo sawa, Mungu anataka ataingia motoni.
Kafiri. Kafiri ni aina, kafiri sio tusi, ni aina fulani ya matendo. Hata Muislamu akiwa na hiyo sifa anakuwa kafiri vile vile. Kafiri si tusi.
Najua
Kwa hivyo kafiri yoyote ambaye hana dini kama wewe, siku ya mwisho ataingia wapi?
ataingia motoni.
Kwa hiyo wewe utaingia?
Mimi sitaingia motoni. Sina dini na najua Yesu Kristo.
Hata Ibilisi,
Na Yesu alikuwa anatangaza dini.
unaona wewe na Ibilisi mkongomai. Hata Ibilisi anajua Yesu Kristo lakini hana dini.
Alafu mwalimu anampata Yesu yupi sasa? Mbona sijamuelewa? Yesu yupi unafuata wewe?
Wewe unamfuata Yesu yupi? Na Yesu hana dini, mara ana dini, mbona ueleweki?
Yesu yupi unafuata kaka?
Wakristo wanamfuata Paulo, sio Yesu. Na Paulo ni mpinzani wa Yesu. Aliyewaambia watu waende makanisani ni Paulo. Yesu hakwenda kanisani, hajawa Mkristo. Yesu ndo alikuwa anaenda msikitini na kusujudu. Wakristo mnapokwenda kanisani mnakosea.
Mwalimu, hapo nimekataa.
Ama unakataa kati ya kanisa
Mwalimu, Yesu Kristo alienda kanisani. Hata alipofika kanisani akakuta wakora ambao watapeli, akawacha.
sio kanisa, sio kanisa, ni msikiti.
Ni kanisa.
21:12 Mathayo, sio kanisa.
Ndio hii sasa.
Wewe unamsingizia Yesu jua linawaka, rafiki yangu.
21:12.
Sio kanisani, pale ni msikitini. Ni Nebukadreza aliyekuwa mfalme wa Babeli ndiye aliyegeuza msikiti wa Al-Aqsa Jerusalem, ambao ulikuja baadaye Kigiriki ukaitwa hekalu. Akawa anafanya pale ni sehemu ya kunywa pombe, wamepanga viti na meza, wanatengeneza njiwa mle ndani. Ndio Yesu akaja akawafukuza. Sio kanisani mle, ni msikitini. 21:12.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyie mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndiyo hiyo.
Ndio hiyo mwalimu.
Yesu aliingia ndani ya hekalu akakuta viti na meza, akavitoa wapi?
Akavitoa nje.
Na meza akatupa wapi?
Akatupa nje.
Akasema hii nyumba itaitwa nyumba ya sala.
Ya babangu.
Wewe ukienda kwako nyumbani kuna kiti, dressing table, kabati, meza, uvitoe toe vyote uvitupe nje, utabaki nini mle ndani?
Ukivitoa vyote
Toa vyote, kutabaki nini?
nyumba tu.
Ndio Yesu akatangaza nyumba yangu ya ibada itaitwa nyumba ya sala. Wakati huo viti na meza viko wapi?
Viko nje.
Angalia hapa msikitini, unaona viti hapa?
Hamna vitu.
Kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu original. Yesu alitoa na sisi hakuna. Sasa narudi kwako nikuulize wewe, kanisani kuna viti,
Kanisa ni viko.
Meza?
Viko.
Kwa hiyo Yesu alitoa, nyinyi mmefanyaje?
Tumeingiza ndani.
Kwa hivyo nyinyi ni wapinzani wa nani?
Si wapinzani mwalimu. Kwa sababu gani? Kama nyumbani naweza kuwa na viti na kitanda, kwa nini kanisa Mungu haiwezi kosa viti?
Very good. Yesu alipovitoa nje akavitupa, kunalo andiko linasema alivirudisha.
Alitupa wale ambao walifanya biashara, yani watapeli.
Very good.
Watapeli.
Wale ambao hawakuwa watapeli, kuna meza pia na meza na viti vyao. Kuna wakati kuna aliamrisha ama yeye mwenyewe alivirudisha. Hawa ambao si watapeli alirudisha.
Zile hazikurudishwa.
Very. Kwa hivyo inabaki nyumba ya Mungu bila ya nini?
Hii haina kwa haina maandiko. Inasema haina maandiko.
Si viti na meza viko nje.
Viko nje.
Hakuna andiko linasema Yesu alirudisha.
Hiyo ndio.
Kwa hivyo ilibaki nyumba ya Mungu haina nini?
Ndio viti.
Sawa. Nyinyi mkachukua vile viti mkafanya nini?
Mwalimu, hapa haijulikani kama vile vile ama ni vingi.
Nyinyi hapa Kenya mmetengeneza kwa fundi mkarudi.
Karudisha.
Kwa hiyo nyinyi wapinzani wa nani?
Mwalimu, hiyo hapana.
Takbir. Sasa mwisho nataka nikupe zawadi. Wewe ni rafiki yangu mzuri. Zawadi nzuri.
Na ngoja hiyo zawadi mwalimu.
Unaisubiria eh?
Sana. Kwa hamu.
Ngoja nikupe. Asante. Nataka nikupe zawadi nzuri.
Nipe zawadi.
Sisi Waislamu unayetuona sisi, pamoja kwamba wako wengine wana matendo yasiyokuwa mazuri, lakini sisi Waislamu tunasimama katika msimamo wa kweli.
Kabisa.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe kama Mkristo,
Niulize tu.
kanisani kiongozi wenu anaitwa nani? Pastor.
Kiongozi wa kanisa kulingana, wajua hizi ziko tofauti.
Kuna
Kule kwetu ni father.
manabii au father, baba yani wa kidini wa kiroho.
Baba wa kiroho
23:9 Mathayo. Nakupa zawadi ya jioni.
Haya, 23:9 Mathayo inasema, wala msimwite mtu yoyote baba duniani,
Naam. Usimwite mtu yoyote baba wa kiroho duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Mpe. Anayo. Yesu anasema usimwite mtu yoyote baba wa kidini hapa duniani, maana baba yenu ni wangapi?
ni mmoja aliyo juu,
Aliye wapi? Kwa hiyo anayefaa kuitwa baba ni wangapi?
ni mmoja kwa juu.
Na ako wapi? Unapomchukua mtu na midevu yake ukamwita baba wa kidini duniani, umemkosea Bwana nani? Ndio unaona sisi ona 33:40 Qur'ani.
Bwana Mungu, Bwana Mungu.
Angalia Mungu ndio ujue dini ya Yesu na ya Muhammad ni moja. 33:40. Angalia sisi Waislamu tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad. Sikiliza.
Inasema 33:40 baada billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam. Sikiliza ndugu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam
si baba wa yeyote
si baba wa yote wa kidini.
katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa mwenyewe, ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Kwa nini? Bas, mpe maiki. Unaona hata Qur'ani tunavyoelezwa ndio uje kujua Muhammad na Yesu dini ni hii.
Nimesikia ni moja.
Sisi tunaambiwa Muhammad si baba wa yeyote wa kidini. Kwa nyinyi wanaume nyote hakuna kumwita Muhammad ni baba ya mtu hapa. Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, bas, full stop. Yesu naye kumbe alipokuwa ashakuja alishawaambia wala msimuite mtu yoyote baba wa kidini hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Kwa hivyo nyinyi na Wakatoliki nyote mtateketea pamoja, kwa sababu nyinyi mmetengeneza mtu mkamwita baba wa kidini. Wakatoliki wametengeneza mtu ulimwenguni wakamwita baba wa kidini, yuko Vatican. Papa Francis anaitwa Baba Mtakatifu Francis. Mtachomwa hama na mapema, si dini hiyo.
Aya mwalimu, nimekupata vizuri. Nilipopita jana nilisikia ukiitwa mwalimu, Na mimi pia nakuita mwalimu. Na kazi ya ualimu ni nini?
Kufundisha.
Fundisha. Wafundisha msikitini ama shuleni?
Nani? Mimi. Kwamba mimi si hata hapa ni shule sina kufunza.
Hapa ni shule. Sasa ile Biblia imesomwa, hatustahili kumwita mtu yote baba wa kidini. Baba wa kiroho kama wewe unatufundishia maneno ya Mwenyezi Mungu, utakuita baba bibi sawa sawa.
Mnaniita mwalimu. Mwalimu tu, sio baba wa kiroho.
Hata mwalimu wa kiroho ni sawa, sababu unatupatia tunda nzuri ya kiroho na inatuelekeza njia ya Mwenyezi Mungu.
Wacha wajua, we are going to follow what has been written in the Holy Bible, not from our minds. Biblia imesema hakuna kuongeza wala kupunguza.
Hiyo sawa.
Inasema mtu asimuite mtu yoyote baba wa kidini hapa duniani. Kwa hivyo mimi hata kama
Hajasema baba kidini, amesema mtu asiite mtu yote baba
duniani inakusudiwa baba wa kiroho, wa kiimani, wa kufundisha. Ndio unaona msikitini imamu wetu hatumuiti baba wa msikiti ama baba wa Waislamu, tunamuita imamu tu.
Maanake kila mtu yuko na babake, si Mungu anajua kila mtu yuko na babake, ta baba.
Kila mtu ana babake. Kwa nini wewe muite yeye ni babako na Mungu kila mtu anajua na babake? Alafu sasa wewe rafiki yangu, kuna kitu huwa mnakula kule kanisani, wewe unakijua?
Mende.
Sacrament, ile mkate
ile nakijua.
unaijua wewe, ushawahi kula?
Na mimi sijai kula hiyo
Lakini huwa mnakula
ile inaliwa kanisani.
kanisani kwenu nyinyi, mnakula mkate.
Ni mkate usiotiwa chachu.
Hebu Ezekieli 4:9 mpaka 12, angalia huo mkate vile unavyotengezwa, alafu mnakula. Ezekieli 4:9, nipige 9, fanya haraka haraka.
Ezekieli
4:9. Huo mkate huo mnaokula mnasema ni mwili wa Yesu. Mungu mwenyewe anasema unavyotengezwa kisha ndio mwala. Angalia sasa 4:9, haraka haraka.
4:9 inasema, kitabu ni cha Ezekieli, maandiko hivi inasema hivi pia, ujipatie ngano
Naam. Unatengenezwa na ngano
na shairi na kunde
na shairi na kunde ziko ndani, twende na kunde, dengu ziko ndani, mtama, hilo ni bomu, ni nuclear, na mtama
na dengu na mtama na kusemeti, na inasema ukavitie vyote katika chombo kimoja,
na kusemeti. Weka vyote kwenye chombo kimoja
ukajifanyie mkate
wa shairi kwa vitu hivyo.
kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu
Naam. Kwa kadiri ya hesabu ya siku
ya siku utakazolala ubavuni mwako,
utakazolala ubavuni mwako baada ya kutengeza, yani
yani siku ya 390 utaula,
siku 300, yani huo mkate utawekwa siku 390 ndio uule. Endelea.
na chakula chako utakachokula kitapimwa.
Naam. Enda 12 kwa haraka haraka.
12,
Nawe huo mkate
utakila kama mkate wa shairi,
utaula kama mkate wa siri. Ndio unaona kule kanisani ule mkate hauoneshwi kila mtu, unaambiwa fungua mdomo, anatupwa tu pukulu, wewe mwenyewe hata ukioni vile kilivyo. Endelea.
nawe utakioka mbele ya macho yao,
Nawe utakioka huo mkate unaokwa, utauoka, yani utauchoma mbele ya macho yao,
juu ya mashonde.
juu ya mpe maiki. Kwa hiyo huo mkate unachomwa alafu unawekwa juu ya,
Machonde.
sio machonde, soma vizuri, utaoka
Soma hapo.
juu ya nini?
Subhanallah.
Ni maandiko, sio mimi jamani, kwa tunalaumiana.
Inasema nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe
Alafu utauchoma
utakioka mbele ya macho yao,
mbele ya, hakuna siri katika kuuchoma mbele yao.
mbele yao juu ya Yatokayo katika mwanadamu.
Mpe. Kwa hiyo mnakula nini hapo huwa?
Mashonde.
Ambao mashonde maana yake ni nini? Hebu nenda nyuma Biblia, mashonde maana yake nini? Nenda nyuma Biblia.
Mende mwalimu.
Mashonde maana yake nini?
Hana.
Mashonde maana yake ni nini?
Dodo.
Nenda haraka haraka tumalize.
Mashonde.
Mashonde. Tena mpe asome mwenyewe.
Mashonde, mashonde, mashonde.
Mpe. MMA mashonde.
MAS. Mashonde bana ya.
Umeiona?
Mashonde hii hapa.
Haya, mpe asome mwenyewe. Usimsomee.
Ikali.
Soma mwenyewe. Mashonde, mpe maiki.
Asema macho yake yana shida kidogo.
Haya, msome.
Mashonde, angalia hapa. Mavi makavu.
Mpe.
Yaliyokauka.
Mwalimu, takbir.
Mwalimu, hakuna haya yanasema, yanadhihirisha kwamba hii tumesoma hapa ndio ile mkate inatengenezwa.
Na ndio hiyo, kwani ni nyingine
Hapana. Kwanza yetu haitengenezwi hivi. Ile ni unga tu, inatengeneza ile kubwa, inakatwa vipande vipande, alafu na hapo anaganya.
inatengenezwa vipi? Aya, subiri, mimi nitakuthibitisha.
Sio kama hii, labda hii ya Catholic.
Mimi
Hiyo. Hiyo mashonde hiyo. Bana.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza Waislamu, nataka niseme na nyinyi kitu kimoja. Hii kazi tunayoifanya hapa ni ya la ilaha illa Allah. Na leo Waislamu wapendwa, ndio siku yetu ya mwisho hapa. Tukitoka hapa sisi tunakwenda pale msikiti wa Nuru, ndio tutafanya dawa pale Nuru pale. Sasa Waislamu wapendwa, tukitoka hapa sisi tunatakiwa kwanza tubebe hivi vyombo, pili tunatakiwa tupate gharama kukodi gari, tatu tunatakiwa tuweke jenereta mafuta, tufanye matangazo ya hiyo Nuru yote na vitongoji vyake, ili watu waje wafahamu la ilaha. Wewe angalia mapadiri wanapoweka mikutano yao, wanatangaza kwenye maredio, kwenye ma TV, sijui vyombo vya habari nini, maspika makubwa makubwa wanasimika wakisema haleluya, makunguru yote yanaenda Ukunda na Mtongwe. Sisi Waislamu dini ya haki, mtume wa kweli. Hivi tatizo letu nini? Naomba inshallah nipate Waislamu 50 wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwenye mioyo yao, kazini kwao, mpaka na fedha zao, wamkopeshe Mwenyezi Mungu 100 100 100, ili hizi fedha zitatusaidia kubeba haya maspika, zitatusaidia kukodi gari. Nyinyi mnajua gari kuikodi shilingi 3,000. Kile kijigari cha kwangu pale hakiwezi tangaza, chenyewe ni kibovu, ni inna lillahi taaban bin twende mbele. Naomba nipate 50 good Muslims for the sake of Allah, sacrifice yourself just 100 shillings only. Mpe Allah, dini ya Allah ikatangazwe pale Nuru. Naomba nipate Waislamu 50. Naomba nipatie kofia. Kofia nzuri, nipe kofia yako mwalimu, ndio ina baraka hii. Naomba nipate Waislamu 50 walioruzukiwa na Allah. Wewe Muislamu, kama unajijua ni Muislamu, Allah amekuruzuku shilingi 100 tu, hebu nyanyuka guu moja, guu pili, guu tatu, tena weka nia, sema Mwenyezi Mungu, naenda kutoa kwa ajili ya dini yako, nina maradhi ya Rabbi niondolee, natafuta kazi sipati ya Rabbi niondolee, na mtoto wangu mimi ya Rabbi anasoma shule lakini hashiki ya Rabbi niondolee haya matatizo. Naona leo imamu amekuwa wa kwanza. Wakina baba nyote mlioruzukiwa na Allah, Waislamu nyote pamoja na wakina mama, na kuombeni shilingi 100 100 100. Basi nataka Waislamu 50. Ukimnyima Allah usitoe na wewe uko nayo sawa, lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuuliza wewe, si ulisikia tangazo, inahitajika gharama yako itangazwe dini yangu. Watu waache kusema kwamba mimi niko na watoto. Hiyo ni matusi mabaya kwangu mimi, na ni kweli. Katika Suratul Maryam Allah anasema waqalu takhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an ida. Tunataka shilingi 5,000. 5,000 tu zitatosha matangazo, zitatosha kila kitu, dawa ya Mungu itangazwe. 5,000 ndizo tunazozitaka leo inshallah, mpaka zikamilike 5,000. Tutoeni.
Kwa ajili ya Allah, naye Allah atasimama na afya zenu, atasimama na nyumba zenu, Allah atasimama na biashara zenu. Muislamu hata kama una kidogo, 50, 20, 10, 5, kama huna wewe unatisha sasa. 5 unatisha. Na kuombeni Waislamu mje mweke, gharama bado hazijakamilika. Tuitangaze dini ya Allah pamoja. Sisi tumejitolea nafsi na elimu, mali hatuna, na nyinyi mnasaidia upande wa mali ili tupeleke gurudumu la Allah pamoja mbele, si ndio? Mambo inaenda namna hiyo. Mimi sina mali, nimejitolea wakati pamoja na elimu, na nyinyi mnachangia upande wa mali, ili vikishikanishwa vitu hivi pamoja, Uislamu unasonga mbele, Uislamu unapata kujulikana, Uislamu unapata kutangazwa, watu wanamjua Allah kwamba ndiye Mungu wa kweli na Muhammad ni mtume wa Allah. Basi hiyo ndio kazi tulioletewa duniani sisi. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu ila tupate kumwabudu. Ibada katika neno la Kiarabu sio kuswali peke yake. Ibada limekusanya kila jema lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ukalifanya, hiyo ni ibada, na pamoja na kuswali ikiwa ndani. Shilingi 100 kwa ajili ya Allah leteni. Leo nataka zikamilike shilingi 5,000. Abubakar, naomba uondoke unihesabie gharama hapo hapo. Kama hazijakamilika ziache tena, nakupa sekunde 3 ushamaliza kuhesabu. Zikamilike shilingi 5,000 kwa ajili ya la ilaha. Waislamu nini hizi hela hakuna mahali zinapotupeleka. Mabilionea wengi wamekufa wameziacha, kina Zubedi, wakina MA Bayusuf, wakina AO Bayusuf, wakina TSS, wamekufa wote, wameziacha hizi makaratasi hizi zote wameziacha. Aliyoitoa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mungu, hiyo ndio itakayomsimamia kule anakokwenda. Wewe endekeza ubakhili tu, starehe utaziacha. Zinakupeleka wapi hizi starehe ndugu? Zinakupeleka wapi? Hakuna mahali zinakokupeleka hizi starehe, hata unajidanganya bure tu. Na mwisho wa kwisha mwanadamu, makao makuu, rumande ya Mwenyezi Mungu ni kaburini. Unaingia kaburini, kila kitu umeacha, wake, watoto, mali, watoto wanazigombania. Angalia wenzako waliokuwepo huku nyuma, walitoa zote. Wakina swahaba wa Mtume alikuwa bilionea, alitoa dirhamu milioni 5 akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan. Wewe fikiria mtu anatoa 5 million kumpa Mtume, Mtume akawa anazibembeleza, anasema ya Rabbi, katika waja wako watakaoingia janna mjalie Uthman bin Affan awe miongoni mwao. Na kweli Uthman bin Affan yuko kwenye 10 mubashirun, waliobashiriwa janna wakiwa hai. Uthman bin Affan yuko ndani. Mtu unatembea katika ardhi ya Allah alafu unatabiriwa kwamba wewe ni mtu wa peponi. Anayekuambia hivyo ni Muhammad mwenyewe, mtume wa Allah, bora wa mitume. Enyi Waislamu, barabara zisikudanganyeni, mtaziacha hivi. Majumba mazuri yasikudanganyeni, yatakuwa mtayaacha. Gari nzuri za kupiga na remote kama hii yangu mtaacha. Wallahi tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuna gari, hatuna nyumba, hatuna kitanda, wala hatuna biashara tulikuwa tunazigombania. Wewe na sanda yako na amali yako tu. Na hii unayokula ukamalizia chooni, hiyo sio yako ndugu. Yako ni hii unayoitoa hapo. Unaona hii? Hii ndiyo yako sasa hii. Roho yako ikikata saa hii, hii ndio inayokusimamia wewe hii. Wallahi nakuambieni, tutakufa. Hakuna vile tutafanya zaidi, tunasubiri hapa, tunangojea mauti tu. Kitu kikubwa tunachosubiri si kibarua, si kazi, ni mauti ndio tunaosubiri hapa. Ashasema mwenyewe na wino kakauta, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika kila nafsi, baada ya kila nafsi kuonja mauti, kila nafsi italipwa ilichochuma. Ndo katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanduru nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabiru bima ta'malun. Enyi mlioamini, muogopeni Mola wenu, Na angalieni nafsi zenu mumezitangulizia nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabiru bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya vitendo vyenu vyote mnavyovifanya. Ngapi? 4200. Na hapa nipate Waislamu wanane, hawa watapata thawabu, wanipe 100 100 zikamilike shilingi 5,000. Waislamu wanane. Allah amekuruzuku, hata unaweza leo kaomba kheri. Kwa nini leo unafanya dhambi na baadaye unafanya tena dhambi? Naomba nipate Waislamu wanane watukamilishie 800 hapa, ikamilike shilingi 5,000 za kufanya kazi ya Allah. Tumepewa nyingi. Nani kidume wa Allah wa kwanza anasema 100 kwangu mimi? Alete. Ingia mfukoni kwa mara ya pili, toa tena. Hebu jifanye kana kwamba hukuona, mwambie Mwenyezi Mungu, lakini sasa hapana, ni kazi yako, wacha, njoo weke hapa kwa ajili ya Allah. Waislamu wana nikamilishe shilingi 5,000. Tano, tutakodisha gari, tutakodisha, tutaweka generator, mafuta. Gari yenyewe kukodi kwa siku ni 3,000, hiyo wenyewe mnajua. Zimebaki shilingi 800. Nani atakayetujazia shilingi 800? Wallahi Waislamu tusiwe wagumu. Tumeruzukiwa sana, tumepewa nyingi sana, tumekula nyingi sana. Yani hata Allah akituhesabia kila mtu pato lake, kila mtu, alafu iangalie alichokitoa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kunusuru dini yake, unakuta ni 1% peke yake. Kaka, nimekuona zimeshakamilika alhabibi kabisa kabisa. Ngapi? Allah, kuna kidume wa Allah amechukua thawabu zote, yeye badala ya 1,000 ameleta elfu hizi mbili. Hebu fikiria. Naomba tumfanyie Fatiha yule ndugu yetu hapa alipotoa hizi, Allah mjalizie mara 100 na Mwenyezi Mungu amfungulie na amsimamie yeye na familia yake. Muislamu hata kama ni mgumu vipi, usiwe mgumu na bakhili wa kumsomea ndugu yako sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allah amuingize janna. Amina. Allah amnusuru na kila aina ya shari. Allah amuondolee maradhi yeye na familia yake. Amina. Allah awe ni mwenye kumkubalia ibada zake. Amina. Na Allah ampe mwisho mwema. Amina. Na wote waliotoa pia tunawafanyia Fatiha. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Fatiha hii kila aliyechangia Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Hata tusipoomba, hata tusipofanya Fatiha, ahadi Mungu ashasema, in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini yake naye Mwenyezi Mungu hakuacheni ng'o, lazima atakunusuru na wewe. Kwa hivyo tunaomba Fatiha kumwambia Mwenyezi Mungu tumekubali sisi ni waja wako wanyonge, lakini tayari Allah ashaweka ahadi, mkininusuru mimi na mimi nawanusuru nyinyi. In tansurullaha yansurukum ni aya. Naomba tufanye Fatiha kwa wote walioleta, hata kama ni kidogo kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Farij ala al-muslimina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.